Unaambiwa wafalme wawili wakikutana katika nguzo moja ama katika nyumba moja ni lazima mambo yatakaa sawa. Si mbali sana na mtu mzima Ali Kiba for Real pamoja na Konde Boy ambao wote mpaka sasa hivi wameweza kupata mafanikio makubwa sana kimziki, lakini Konde Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana kwa mnamo mwaka 2020 baada ya kutoa albamu yake na kuweza kupokelewa vizuri, kutoa baadhi ya ngoma na kuweza kuhiti, kutoa baadhi ya ngoma na zimeweza kutembea na kwenda viral sana. Lakini albamu yake ndo albamu ambayo imeweza kupasua anga na kuwa namba moja on trending ama kwa kufuatiliwa kwa Afrika. Lakini albamu yake imeweza kutrendi na kwenda viral zaidi na kuwa namba moja kwa kufuatiliwa kwa Afrika kuliko albamu zingine zote kwa Afrika. Bana we, bana we, baada ya kimya kirefu sana cha mtu mzima Ali Kiba Ali K for Real, hatimaye leo hii wanakutanishwa katika jumba moja la kifahari. Turudi nyuma kidogo, Ali Kiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekaa kimya muda mrefu baada ya kutoa ngoma yake ile ya Mshumaa. Watu wengi wameponda sana, watu wengi wamedisi kwamba inakuwaje mtu mzima Ali Kiba Ali K for Real yuko kimya. Still mziki unaenda katika fire, mziki unaenda katika moto. Sasa hivi ndo mziki upo katika ushindani, japokuwa matatizo mbalimbali ambayo yameweza kuingilia kati. Tunaona ugonjwa wa corona umezidi kushamiri na hatimaye unaweza kusababisha madhara makubwa. Wasanii sasa hivi hali imekuwa ni ngumu, wanashindwa kufanya show kwa sababu wasanii, pasipo jamii wasanii hakuna, pasipo wasanii jamii inakuwa haipo interested. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kimewafanya wasanii kiasi fulani kukwama, hasa kwa wale ambao waliweza kuinvest sana katika mziki na kutegemea mziki wao ndipo waweze kuishi maisha yao, ndipo waweze kuyafanya maisha yao. Kwa hiyo imekuwa hali ngumu sana, hali imekuwa ni tete. Sio mbali sana na kwa Ali Kiba. Ali Kiba aliweza kutoa ngoma ya Mshumaa mwaka 2019, hatimaye hajaweza kutoa ngoma nyingine tena mpaka kuingia mnamo mwaka 2020, ambapo sio kitu cha kawaida. Watu walishazoea kwamba sawa Ali Kiba ni mtu kukaa kimya, lakini kila baada ya muda fulani anatoa ngoma, kila baada ya muda fulani anatoa ngoma, na kila ngoma atakayoitoa inakuwa ni ngoma heavy ama ni ngoma ambayo inakuja kuziba ule mwanya wote ambao aliweza kukaa kimya. Lakini ameweza kukaa kimya muda mrefu toka atoe ngoma ya Mshumaa, na mziki wa Tanzania umeweza kubadilika sana. Sasa hivi issue iliyopo ni kwamba mtu akitoa ngoma, mtu mwingine akija akitoa ngoma, ngoma ya kwanza inazibwa, ngoma ya pili inasikilizwa. Endapo kwa ngoma ya pili inakuwa ni ngoma kali ama ngoma nzuri. Hiyo nature hiyo ni moja kati ya nature ambayo inasababisha mziki wa Bongo Flava kuweza kushuka na mziki wa Bongo Flava kushindwa kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo wasanii na wawia ugumu zaidi kutokana na mziki wao wanaweza kufanya, na ushindani umekuwa ni mkubwa sana, mziki unazimwa na mziki. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini Ali Kiba ameweza kaa muda mrefu sana, hatimaye kama una kumbukumbu nzuri, ngoma ya mwisho aliyoitoa ilikuwa ni ngoma ya Mshumaa, imeweza kuzimwa, na sasa hivi Ali Kiba kiasi fulani alikuwa anaanza kusahaulika, mpaka mashabiki wa Ali Kiba wako katika mudi mbaya wakiamini kwamba inakuwaje mtu ambaye tulikuwa tunamwamini King, mtu ambaye tulikuwa tukimwamini hadi tunamuita King, leo hii amekausha. Ilikuwa ni hali ngumu sana kwa mashabiki wengi wa Bongo. Kama ambavyo unafahamu mashabiki wa Bongo wakikukataa wanakataa. Lakini naweza nikasema nyota ya Ali Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa, hata wakae kimya vipi, wakirudi wanapokelewa vizuri kutokana na nyota zao, kutokana na the way mazingira ambayo wameweza kuwatengenezea mashabiki wao. Lakini leo hii imekuja kuwa ni gumzo sana baada ya Ali Kiba kupitia akaunti yake ya Instagram kuweza kuposti nguo fulani hivi. Ni nguo fulani kama nguo za kifalme ambapo zimepigwa katika mazingira fulani, mazingira ya huko naweza kusema kama Zanzibar ama mazingira ya pwani pwani huko. Ni nguo fulani ambazo zina mandhari ya kiufalme ama zinaashiria mambo ya kisultani sultani. Watu wengi wameweza comment, kuna picha mbili aliweza kuziposti. Picha ya kwanza watu wamecomment almost watu 2000, na picha ya pili wameweza kucomment watu 1900, na kwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumuonesha kwamba sawa umekaa kimya muda mrefu, lakini watu walikumisi sana mtu mzima Ali Kiba, hadi walijua umeacha muziki. So ilikuwa so fun, watu wengi walifurahia kutokana na kile alichoweza kukifanya, lakini watu wengi waliamini kwamba kitu alichokifanya Ali Kiba kuweza kuposti picha hizo ni kuweza kuwatengenezea tension wa Bongo. Kama ilivyo kawaida kwa sasa hivi muziki wa Bongo bila tension muziki hautembei. Kwa mtu anakuja na kiki ama tension, anawaweka watu katika tension, hatimaye siku mbili tatu anatoa ngoma, ambapo kwa sasa hivi inakuja kuwa ni issue mbaya sana kutokana na inakuja kuwakutanisha kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize, ambapo wote watakuwa wametoa nyimbo mbili sambamba. Kwa hiyo itakuja kuwa ni ushindani mkubwa sana. Maybe akija akitoa na Diamond tena inakuwa ni shida kwa mtu mzima Ali Kiba baada ya muda mrefu, akija akitoa ngoma ni lazima ngoma yake itazimwa tu. Kama Diamond ama Harmonize ataongeza kwa kutoa ngoma nyingine, maybe Baraka Da Prince au mtu mwingine yote akitoa ngoma kali itakuja itazibwa ngoma ya Ali Kiba, na hatimaye Ali Kiba atakuwa na wakati mgumu sana kuendeleza gurudumu katika mziki wake. So tunaweza tukasema maybe akija akitoa ngoma kali ambayo inaweza ikadumu, inaweza ikaishi, itakuwa is big stage, itakuwa ni hatua kubwa ambayo atakuwa ameifanya. Lakini akitoa ngoma ya kawaida itakuwa ni jau sana, kutokana na mziki wa sasa hivi nature yake ni mziki ambao unazimwa na mziki mwenzake. Eh bana, ninatoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi na hii ni Real Time TV. Maybe mtu mzima King Kiba anaweza akatoa ngoma muda wowote kutokana na tension ambayo ameweza kututengenezea kwa kuposti picha ambazo zina mandhari ya kifalme falme, ambazo kila mtu amekuwa so surprising akiamini kwamba mtu mzima Kiba inakuwaje?
Yaani nguo zile ukizitizama anakuwa kama kavaa magauni fulani hivi, lakini kwa watu ambao wametembea wamefuatilia historia wanafahamu zile ni nguo ambazo ni nguo za kifalme ama ni nguo fulani ambazo walikuwa wakivaa masultani kipindi hicho. E bana, shukrani sana, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. See you next time, na yenyewe ni wakati, na hii ni Real Time TV.